Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Ituri, waasi wa Codeco washambulia raia wachimba dhahabu, wamoja wafariki na wengine kutekwa nyara na kuelekea kusikojulikana. Rutshuru, FARDC na Wazalendo waichukua Kibirizi mapema leo tarehe 18 mwezi wa 4 2024 baada ya Alliance Fleuve Congo M23 na RDF kupata kipigo kikali. Na tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Ituri ambako waasi wa Codeco washambulia raia wachimba dhahabu, wamoja wafariki dunia na wengine kutekwa nyara na kupelekwa kusikojulikana. Vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinawashutumu wanamgambo wa kundi lenye silaha la Zaire kwa kufanya shambulio dhidi ya machimbo ya dhahabu ya Digene usiku wa April 17, 2024. Kwa mujibu wa mamlaka za kijeshi, shambulio hilo lilisababisha mwathiriwa mmoja, wawili kujeruhiwa na watu 7 kutekwa nyara na kupelekwa kusikojulikana, na washambuliaji waathiriwa wote ni Walendu, anasema Luteni Jules Ngongo, msemaji wa jeshi huko maeneo ya Ituri. Katika kulipiza kisasi, wanamgambo wa Codeco waliripotiwa kushambulia machimbo ya dhahabu yaitwayo Simu na kuwaua watu watatu kutoka jamii ya Nyali, akiwemo rais wa vijana wa kijiji cha Matete. Usiku huo huo, shambulio lingine lililohusishwa na wanamgambo wa Codeco lililenga machimbo ya dhahabu huko Labo ambapo watu 10 walitekwa nyara. Matukio haya yalisababisha vifo vya takriban watu 4 na utekaji nyara wa watu wengine 20, jambo ambalo linadhoofisha mchakato wa amani unaoendelea katika eneo hilo. Ni lazima kusemwa kwamba eneo la Djugu linasalia kuwa kitovu cha ukosefu wa usalama kutokana na shughuli za makundi yenye silaha ya Codeco na Zaire ambayo yanadai mtawaliwa kutetea jamii za Lori na jumuiya ya waasiriwa zinazoundwa na makabila matano makubwa ndani ya maeneo hayo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Ituri, moja kwa moja tuingie maeneo ya Rutshuru. FARDC na Wazalendo waichukua Kibirizi mapema leo tarehe 18 mwezi wa 4 2024 baada ya Alliance Fleuve Congo na RDF kupata kipigo kikubwa. Sio siri tena ni kwamba mapema leo hii tarehe 18 mwezi wa 4 2024 katika tarafa la Rutshuru ndani ya kitongoji cha Kibirizi ambako kilikuwa chini ya magaidi kwa muda sasa kimewekwa tena huru na jeshi la taifa FARDC pamoja na Wazalendo ambao waliendesha operesheni kali iliyopelekea Alliance Fleuve Congo M23 na RDF kukimbia. Adui alikipata cha moto na kukimbilia katika kijiji cha Bwelanda ambako majeshi ya taifa FARDC na Wazalendo wanasema watawafuata kote watakapokimbilia. Hali kwa sasa sio mbaya sana na vile vile sio nzuri kwa raia, maana wanakuwa na hofu kubwa pia na wasiwasi kila kukicha. Serikali ya Kongo imesema kwamba haina mpango wowote ule wa mazungumzo na adui, na kama wanataka mazungumzo basi waweke silaha, kitu ambacho pia Alliance Fleuve Congo M23 na RDF imekataa kutii. Mbali na hayo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuonyesha nguvu zake kila kukicha, na baada tu ya sherehe iliyofanyika siku kadhaa ambako gwaride la vikosi hatari vya FARDC vilipita na kuonyesha ulimwengu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina jeshi imara na lenye uwezo mkubwa. Hebu tuangalie jinsi gwaride lilivyopita. Hii ni Baraka1 TV.
Kimbanguiste. On va passer, je pense, à une autre.
Tosenga epai ya Tata Nzambe Mokeli. Tata Mokeli, Nzambe ya bakoko na biso. Nzambe esambelaki Kimpa Vita. Nzambe esambelaki Mfumu Kimbangu. Nzambe esambelaki Tata Onda. Nzambe esambelaki Mpati. Nzambe esambelaki Bangunza.
Mokolo ya lelo, tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Antoine, Kongo ezali mpona bakongole. Mokonzi ya mboka topesi ye na maboko na yo. Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya bangunza, pakola ye mafuta, tika te Kongo ya lelo le 20 ebengama Kongo ya sika na tata mokonzi ekolo. Mboka oyo ekoki kodiriger na baétranger te. Mboka oyo ekoki kodiriger na bapaya te. Me mboka oyo na mwana na yo Félix Antoine Tshisekedi azali mwana mboka, batela ye, batela ye, pesa ye kimia, batela ye, pesa ye makasi na kombo ya Nzambe ya Mpungu Tulendo, motindami te, mwanji te, me tata batela Félix Tshisekedi, pakola ye mafuta.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi na asante pia kwa wote ambao mko mnaendelea kuisupport Baraka1 TV kwa kushare, kulike na kusubscribe. Ni kitu cha msingi sana na mnakuwa mnatupa nguvu. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.